Linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. HabanaHaba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala ni HabanaHaba.
A B
Samaki mkunje angali bado mbichi.
E K N
Kujua kusoma na kuandika ni hatua muhimu ya safari ya ujuzi wa mtoto katika maendeleo yake ya kesho na taifa kwa ujumla.
D H Y Z.
Kwenye kupiga kula hizi, hebu si kama sehemu hivi unakupatia saini, ukiambia mimi sijui bwana acha masiala wewe. Tia, wanabisha, mtu anakushangaa. Sasa huyu umri mdogo hajui kusoma. Pia mmoja hapo ni mtihani.
Bi Safia Salimu akiwa na umri wa karibu miaka 60 sasa, mambo mengi ikiwa maisha kwake imekuwa ni magumu kwa sababu moja tu ya kutokujua kusoma na kuandika. Mimi naitwa Yusuf Mazimu. HabanaHaba leo inaruka kutoka nyumbani kwa bibi huyu, anaishi hapa na mumewe na watoto na wajukuu zake hapa mkoani Pwani, ambao pia wapo wasiojua kusoma na kuandika. Ujumbe wako mfupi msikilizaji kuchangia hoja wiki hii tutaupokea kupitia 0684 222 111 au mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC HabanaHaba, Instagram na Twitter kwa anwani ya BBC_HabanaHaba. Huko tumekuuliza jitihada gani za ziada zifanyike kumsaidia kila mwanafunzi anayehitimu darasa la saba kujua kusoma na kuandika.
Jina langu ninaitwa Padri Daktari Peter Siamo, ni mkufunzi au mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge, lakini pia ni mkurugenzi mwandamizi wa masuala ya mitaala hapa chuoni. Ni muhimu sana mtu kujua kusoma na kuandika, kwa sababu katika kusoma ndipo unapata taarifa mbalimbali. Kuandika pia ni muhimu sana, kwa sababu kama hujui kuandika, ina maana kwamba ujumbe wote ulionao ni lazima uwakilishe kwa njia ya mdomo, kwa njia ya kusikika. Sasa watu utakaowafikia moja kwa moja, uonane naye uso kwa uso, ni wachache. Ila kama unajua kuandika, basi dunia nzima inakuwa ni kama darasa. Ukienda kwenye historia, nchi kama Urusi kwa mfano, ilianza hivyo hivyo, ndio huko miaka ya nyuma ilikuwa ni nchi ilikuwa inaongoza kwa watu wasiojua kusoma na kuandika. Wakaja na mpango mkakati wa elimu, wakaufuatilia vizuri na ile tatizo wakalifuta. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba inawezekana. Ifike mahali tuseme kwamba Tanzania tumefuta kabisa swala la kutokujua kusoma na kuandika.
Pamoja na umuhimu huu ambao unasemwa na mtaalamu huyo, ambao ndio msingi wa kujifunza mengi duniani ikiwemo ujuzi na taaluma, bado tatizo la watu kutojua kusoma na kuandika ni kubwa, kama ambavyo anatuarifu hapa mwandishi wetu kupitia ripoti mbalimbali za tafiti ambazo amezikusanya.
Mimi naitwa Rehema Mema kutoka Zanzibar, na hizi ni takwimu muhimu kuhusu kusoma na kuandika. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, watu wasiojua kusoma na kuandika duniani wamefikia milioni 774. Wengi wao ni kutoka Afrika ikiwemo Tanzania. Hadi kufikia mwaka 2002 idadi wasiojua kusoma na kuandika ilikuwa milioni 6.2 nchini Tanzania, na kwa sasa imeongezeka na inadaiwa kufikia watu milioni 14. Wataalamu wanasema moja ya sababu ni kuongezeka pia kwa idadi ya watu nchini inayokadiriwa kufikia watu milioni 50 kwa sasa. Pamoja na changamoto mbalimbali, utafiti wa hivi karibuni wa shirika la kitafiti la RTI unaonyesha asilimia 75 ya wazazi wanajihusisha kwa kiasi kidogo kusaidia watoto wao kujifunza wakiwa nyumbani, huku asilimia 60 ya wazazi visiwani Zanzibar wao hawajihusishi kabisa kusaidia kujifunza watoto wao. Swali hapa, shule zinafunguliwa hivi karibuni ambapo zaidi ya wanafunzi milioni 1 wameanza darasa la kwanza mwaka huu katika safari yao ya kujenga ujuzi huko mbeleni. Je, shule na jamii kwa ujumla zimejiandaa kusaidia kundi hili na waliotangulia kujua kusoma na kuandika?
Swali la Rehema ambalo analiuliza hapa linatupeleka moja kwa moja mpaka mkoani Tabora kwa mwandishi wetu Vivian Pyuza akiwa katika shule ya msingi Uhuru ambayo kwa muda sasa wanafunzi wake wanaomaliza darasa la saba wanajua kusoma na kuandika.
Ni wanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Uhuru iliyopo katika manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Na hapa nipo na mwalimu ambaye anawafundisha watoto hawa, na kama ambavyo tumetoka kusikiliza wimbo mzuri ambao umetuimbia, lakini wimbo huu ukiwa ni msingi mkubwa sana kwa mtoto kuweza kujifunza kusoma na kuandika.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Sakina Musa Kamsana, ni mwalimu wa shule ya msingi Uhuru kwa darasa la kwanza. Ni muhimu kwa mwanafunzi hususan darasa la kwanza kumjengea misingi ile ya kujua kusoma, hususan kama kile kipengele ambacho tulichokuwa tunaimba kwa watoto, zile I O U azitambue. Anapoimba anazitambua hiyo A inafanana na vipi, A iko vipi, mpaka mwisho U inafanana vipi.
Pamoja na umuhimu huo mwalimu ambao umeweza kuzungumzia, wapo wanaomaliza darasa la saba bila kujua kusoma na kuandika. Unadhani ni kwa nini, na ukiwa kama mwalimu jukumu lako la kuwasaidia watoto hawa ni lipi?
Kuto kuwepo mahusiano mazuri kati ya mwalimu husika katika ile darasa na mzazi. Maana kuna wazazi wengine wakapeleka watoto shule, wao wanajua wamemaliza shughuli yao yote kuwapeleka shule basi. Hawajui kufuatilia hatua mtoto wala hawajui kujua maendeleo ya mtoto anaendeleaje. Wao wanapekelea tu mtoto kashafika shule karudi nyumbani basi. Na sababu nyingine labda kwa shule ambazo zenye idadi ya watoto wengi darasani, mwalimu anakuwa mmoja huyo huyo, inakuwa ni vigumu sana kumudu darasa lile.
Mwalimu, hapa nataka kuzungumza na wanafunzi wako wa kike na pia nataka kuzungumza na wanaume wawili.
Neema Matomeo.
Unataka kuwa nani?
Mganga
Unataka kuwa nesi? Wewe umesema unaitwa nani?
Angel.
Angel, ndoto yako ni kuwa nani?
Mwendesha ndege.
Mwendesha ndege. Kwa nini umechagua kuwa mwendesha ndege?
Napenda.
Unapenda. Unaitwa nani?
Baraka.
Baraka. Ndoto yako ni kuwa nani?
Mwanajeshi.
Mwanajeshi. Kwa nini umechagua kuwa mwanajeshi?
Sijui.
Eti Baraka.
Sijui.
Hujui.
Naitwa Lesa.
Unataka ndoto yako ni kuwa nani?
Nesi.
Nesi. Kwa nini unataka kuwa nesi? Eti kwa nini unataka kuwa nesi? Na wewe hujui? Kufikia ndoto hizi kuna hitaji msingi ambayo ni kujua kusoma na kuandika. Katika shule hii ya msingi ya Uhuru inayopatikana katika manispaa ya Tabora, wanafunzi wote waliomaliza darasa la saba mwaka jana wanajua kusoma na kuandika. Nini siri? Mwalimu mkuu wa shule hii anaeleza.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hamisi Lisu. Moja ni idadi ya wanafunzi tulionayo. Mwaka jana wanafunzi waliomaliza darasa la saba walikuwa wanafunzi 41. Hivyo idadi hiyo ya wanafunzi na wasaidia walimu kuweza kuwapitia watoto moja baada ya mwingine kwa muda wa kipindi cha dakika 40 na kujua matatizo ya wanafunzi.
HabanaHaba, taifa linazungumza.
Soma kwa sauti. Kwa sauti.
Kiko.
Tena.
Kiko.
Tena.
Kiko.
Kwa mujibu wa machapisho mbalimbali na hata mamlaka mbalimbali, wajibu wa kumsaidia mtoto kusoma na kuandika ni la kila mtu, kuanzia wazazi, walezi, walimu, ndugu, serikali na jamii kwa ujumla.
Kubwa zaidi unaona serikali sasa hivi ina eneo kubwa sana inafanya. Kwa mfano sasa hivi ubadilishaji na uboreshaji wa miundombinu. Sasa hivi serikali inafanya kazi kubwa sana usambazaji wa vitabu, upelekaji wa walimu. Upande wa jamii sasa, baada ya serikali imetimiza, lakini jamii vile vile ina jukumu kubwa la kuhakikisha jinsi gani nidhamu ya wanafunzi inaenda mbele kwa ajili ya kuhakikisha wanapata elimu.
Huyu ni waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo akizungumza katika moja ya makala zetu zilizopita kuhusu watoto kujifunza. Na katika makala hiyo kubwa ambalo liliibuka ni kutowajibika kwao au wazazi kwamba wako bize zaidi na maisha kuliko kumsaidia mtoto kujifunza.
Wazazi wengi tumebaini hawajui kama mtoto wake hajui kusoma na kuandika. Tunapofika katika vijiji au katika kaya, unakuta mtoto tunapompa ile testi ndogo ya kusoma, anakuwa hajui kusoma na kuandika, afu mzazi ndo anaanza kupaniki, kumbe hujui kusoma na kuandika, anataka kumchapa mtoto. Kwa sasa pale tunaanza kumwelimisha kwamba wewe ulitakiwa kujua kama mwanao anajua kusoma kuandika. Anasema mimi niko busy na kazi, nafuatilia tu mambo mengine. Kwa hiyo najua walimu ndo wanatakiwa wahangaike wajue huyu mtoto anaweza kusoma na kuandika.
Huyo ni Anastasia Rugaba, afisa utetezi kutoka shirika la utafiti la Twaweza. Anachokisema Anastasia kinaakisiwa hapa na igizo hili fupi ambalo ni moja ya juhudi za wadau wa elimu kupitia mradi wa Tusome Pamoja kwa ajili ya kuhamasisha kusoma na kuandika.
Kitomondo, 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 ana mapembe. Kitomondo, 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 ana mguu mmoja, A, ana mguu mmoja, E, ana mguu mmoja, I, ana mguu mmoja, O, ana mguu mmoja, U, A, E, I, O, U.
Kelele! Ndio maana sipendaki kurudi nyumbani mapema. We mama Somoe!
Abe!
Ina maana humsikii huyu chizi anaimba?
Chizi? Mume wangu mzee Simba.
Nini?
Hilo sio jina zuri hata kidogo. Kwani umwite mtoto chizi wakati sio chizi? Wewe mtu akikuita chizi utafurahi?
Aniite chizi kwani mimi chizi?
Aha, kama wewe upendi kuitwa chizi, basi utapenda kutendewa wewe, usimtendee mwingine. Unamwitaje mtoto chizi? Hivi kesho kisikia mtu mwingine anamwita Somoe chizi, utalalamika?
Mtu ajaribu aone. Amwite mwanangu chizi? Hey, pata chimbika nakwambia.
Umeona eh? Sasa basi usimwite mwanangu chizi.
Sawa, nimekusikia. Ila nilishasema kuwa sitaki makelele nyumbani kwangu. Lakini kwa nini Somoe hanielewi? Eh? Na wewe ndio unamwendekeza na vinyimbo vyake vya kitoto.
We Somoe!
Abe mama.
Kelele basi na wewe. Ah! Lakini mtoto ajikumbusha nyimbo zake za shule.
We.
Basi aishe. Somoe!
Abe mama.
Umeshamaliza kuosha vyombo?
Hapana mama.
Unaona?
Basi ukimaliza kuosha vyombo uende kuchoma tembele kule bondeni. Alafu ubebe na ndoo ili ukirudi uje na maji. Alafu nguo zangu hizo hapa kwenye ndoo uzifue.
Sawa mama.
Mama Somoe, nakwambia hivi, leo iwe mwanzo na mwisho ya shule yaishie shule. Nyumbani kwangu sitaki makelele. Ole wako Somoe akirudia kupiga makelele nyumbani kwangu, mtakiona cha moto wewe na huyu mwanao.
Basi mume wangu yameisha.
Yameisha kitu gani? Kila siku nasema hamnisikii. Leo mara ngapi naongea kuhusu haya makelele eh? Basi tumwite mwalimu wake aje hapa nyumbani amfundishe.
Yamekuwa hayo.
Ndiyo, ili tujue moja kwa shule inaendelea. Bakini wenyewe hapa.
Sasa unaenda wapi mzee Simba eh?
Bakini wenyewe.
We Somoe.
Abe mama.
Hebu njoo. Haya, hebu niimbie kale ka wimbo ulikokuwa ukiimba.
Tomondo, kitomondo, kitomondo, ana mapembe
Sasa nisikilize mwanangu. Hivi leo hivi iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kusikia hapa nyumbani cha kitomondo chenye mguu mmoja wala chenye miguu miwili. Kitomondo shuleni, nyumbani kazi.
Lakini mama, mwalimu kasema.
Kale! Mwalimu kasema shule. Hapa nyumbani utawala mwingine.
Ulichokisikia katika igizo hili ni moja tu ya sababu ambazo wazazi husababisha watoto wao kuto kujua kusoma na kuandika. Sasa mbinu za ziada zinaanza kubuniwa na baadhi ya wazazi ama walezi, walimu na hata wadau wengine wa elimu kusaidia watoto wao kujua kusoma na kuandika. Huko mkoani Tanga, wao wameamua kuanzisha makambi darasa kama njia ya ziada kuwasaidia watoto wao kuweza kujua kusoma na kuandika. Na watoto hawa ni kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne ambao hawajui kusoma na kuandika. Mwandishi wetu Grace Munuo alikuwa huko Tanga na hii ni taarifa yake.
Ba, B, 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 Bu. Hebu tamkeni.
Masomo yanaendelea katika moja ya makambi kwa Gunda wilayani Korogwe mkoani Tanga, Mnyuzi ADP. Kila Jumamosi karibu watoto 358 hukusanyika katika kambi mbalimbali katika kata ya Kwagunda na Mnyuzi kufundishwa kusoma pamoja na kuandika. Mwalimu Mary Mbwana anaanza kunieleza tofauti ya darasa la kawaida na kambi darasa kama hii. Mwalimu,
Tofauti iliyopo kubwa ni kwamba hawa hawatumii ubao, wanatumia tu chati za sentensi, chati za maneno na picha wanazotumia. Wanasoma kule Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini Jumamosi tunawakusanya asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 4 kamili. Tulio nao hapa kwenye madarasa haya ya makambi ni wale ambao ni wazito kutoka kwenye darasa la kawaida.
Msikilizaji, nazungumza na mtoto hapa, unaitwa nani?
Warda Salimu.
Uko darasa la ngapi?
Watatu.
Unajua kuandika? Unaweza kuniandikia nini?
Wanafunzi.
Hebu niandikie hapa. Hongera eh?
Haya.
Haya, asante. Sasa hiyo Gumba inamaanisha nini?
Tena inasema saini yake. Jamani, pia hamjui hapo.
Shindwa kuniambia maana yake inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba yule si hajui kuandika. Sasa akifika kule akiambiwa andika jina lako, asema mimi siwezi kuandika. Naambiwa tia saini yako ya dole gumba hapa ili upate pesa yako. Ndio.
Asante sana mwalimu.
Asante sana, nashukuru.
Hodi. Asante. Hongera na majukumu. Asante sana. Bi Zamda Hamisi, mmoja wa wazazi mwenye mtoto anayesoma katika kambi hii ya Kwagunda, anaeleza nini kilimsukuma kumruhusu mtoto wake ajiunge na kambi hii.
Ni warsha tulizozipata kwa kweli zimetusaidia sana kuwa na hamasa ya kuleta watoto wetu kwenye makambi.
Naitwa Alex Nicolas Sabuni, ni mzazi wa wajukuu wawili ambao wanasoma kwenye kambi la Misufini. Niliona kama watu wanavyotaja kambi tukafikiri labda ni makambi ya wakimbizi au ni makambi ya namna gani. Lakini baada ya muda tukaona ni jambo muhimu sana katika maendeleo ya elimu na limesaidia kwa sehemu kubwa sana.
Lazaro Mwengele ni mwenyekiti wa kijiji cha Magunga Cheki iliyopo kambi hii.
Mara ya kwanza kabisa kwenye majukumu yetu sisi kama jamii, tukajenga makambi, tukahamasisha wazazi. Makambi yale yanayojengwa ni ya kwao, na wanajenga makambi kwa makusudi wapeleke watoto wao. Tusingehamasisha hivyo, kwa ina maana makambi tungejenga tu, alafu na mwisho wa siku watoto wasingehamasishwa na wazazi kufanyaje, kufika kwenye makambi.
Asante Grace, na katika laini yangu ya simu hapa nazungumza na mmoja wa maafisa wa shirika la World Vision ambao ndio wamekuwa wakisaidia katika kuanzishwa kwa makambi haya darasa huko mkoani Tanga. Moja kabisa, jambo kubwa nataka kujua kutoka kwao, kwa kiasi gani makambi darasa yamepunguza idadi ya wasiojua kusoma na kuandika.
Naitwa Emmanuel Geoffrey Muyungu, kiongozi wa sekta ya elimu katika shirika la World Vision Tanzania. Sisi makambi haya yapo maeneo mbalimbali nchini Tanzania, na kwa sasa kwa idadi tulionayo yamefika zaidi ya makambi 272 katika zaidi ya wilaya 20 ambazo tunafanya kazi. Kwa hivyo basi, kwa mfano mzuri ni kwamba tuna mradi ambao tulikuwa tunafanya Karatu, idadi ya watoto waliokuwa wanajua kusoma ilikuwa ni 53% tu. Baada ya kufanya tathmini mwaka 2017 palitokea ongezeko la zaidi ya 20% mwaka 2017 kutoka 53% tu wanajua kusoma mpaka 89%. Tunategemea kuongeza shule zaidi ya 62. Shule hizi ziko kwenye zaidi ya vijiji 20 vipya ambavyo vimeingia kwenye mradi kwa mwaka huu. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa kweli tunafanya jitihada za ziada katika kukuza hii programu ya elimu.
Asante. Na mwisho unaweza kutusaidia kujua mbinu hii ni mbinu moja hapo tu, kuna mbinu pengine nyingine nyingi. Kwa uzoefu wenu, unadhani ni zipi zikiunganishwa pamoja inawezekana kupunguza kabisa namba ya wasiojua kusoma na kuandika hapa Tanzania?
Suala la kusoma limekuwa na mwamko mdogo sana kwa baadhi ya jamii. Cha muhimu sana ni kuelimisha jamii, kuiempower jamii iweze kujua umuhimu wa kusoma na kuandika katika jamii zetu.
Unaendelea kusikiliza makala ya HabanaHaba, idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hoja leo, jitihada gani za ziada zifanyike kumsaidia kila mwanafunzi anayemaliza darasa la saba kujua kusoma na kuandika?
HabanaHaba, taifa linazungumza.
Nilikufahamisha msikilizaji kwamba niko nyumbani kwa Bi Safia Salum ambaye pamoja na kukaa darasani na jitihada kadhaa za mume wake kumsaidia kusoma na kuandika, bado mpaka hivi sasa hajui kusoma na kuandika. Na namuuliza hapa Bi Safia, inakusumbua kwa namna gani katika maisha yako mpaka hivi sasa kwa kutojua tu kusoma na kuandika? Nini kimekosekana?
Kwa shauri kwanza, kama siku zile gari mpaka zikija namba za gari mpaka mtu afadhali sasa hivi wanaweza kusema sehemu fulani wanakutangazia. Lakini sasa hivi kama zamani gari sangine inakuja mtu kibao kimewekwa, ujue kusoma ndio ingie kwenye gari. Sasa unaweza kuuliza gari hiyo ya wapi? Pia ni mtihani. Mtu anakushangaa, sasa huyu umri mdogo hajui kusoma. Sasa unaona aibu kuuliza, pia ni mtihani.
Sasa unafanyaje bibi kwa hawa wajukuu akina Ismaili sasa? Au unamwachia babu ndo awasaidie?
Kwa kiasi Ismaili bwana anajitahidi mwenyewe. Lakini sasa hivi kuna wakati mgumu. Yaani unasema mpaka nifanye biashara gani na mimi nifanyaje? Nitoke kama wenzangu, unashindwa.
Kwa sababu ya kukosa kusoma na kuandika.
Labda kosa kusoma na kuandika.
Lakini inakufanya unajuta kidogo hiyo kwa kutokujua.
Najuta, kwa nini sijute?
Inakuumiza kwa namna gani?
Inaniumiza kichwa ndio.
Na mimi nishakwambia pale pale, mtawala kwenye nchi yako huwezi kutawala. Muulize mwenyewe akupa kweli. Nimejitahidi kazi ya kutosha. Huyo hapo.
Na kweli alikuwa na nini? Ile dude nini dogo ili la kuandikia.
Mbao, ubao.
Sangia usiku akinifundisha sasa, sangia akinikalikia namba mimi naacha na kulala.
Angekuwa mwingine ningemchapa. Lakini sasa nashindwa.
Kwanza hata nikienda kama mfano wake kwenye kupiga kula hizi, hebu si kama sehemu hivi unakupatia saini ukiambia mimi sijui bwana acha masiala we. Tia wanabisha shule.
Hii ni shule ya watoto.
Hii hapa shule ya chekechea hii.
Si uende ukasome hapo, ukasome nao.
50,000 ninayo kwa kulipa.
Lakini uko tayari kusoma nao hata kama ni wadogo.
Ndio kwa mtu mzima tofauti.
Huyu mwenzangu Safia amezungumza madhara ya kutokujua kusoma na kuandika. Kwa kweli yapo mengi sana. Kutokujua kusoma na kuandika ni sawa na kuwa kwenye ulimwengu wa giza kiakili. Unakosa taarifa zimeandikwa au zimewekwa katika hali ya maandishi. Na taarifa tunasema kuwa ni nguvu. Kama una taarifa basi unajua mengi. Sasa kama hujui kusoma na kuandika utakosa fursa mbalimbali za kimaendeleo kama vile kufanya kazi maofisini ambayo inaongeza kipato kwako, lakini pia na kipato kwa taifa kwa kukatwa zile kodi na vitu kama hivyo. Na inakuwa sana kwa mtu binafsi na vile vile kwa taifa.
Na unafikiri mbinu gani za ziada zinaweza kutumika, kwa mfano kuwa na taifa ambalo kila mwanafunzi anamaliza darasa la saba anajua kusoma na kuandika bila kumwacha mwanafunzi hata mmoja? Nini kinaweza kufanyika?
Kuna mbinu mbalimbali ambazo zimebuniwa na taasisi zisizokuwa za serikali ambazo ni nzuri, lakini hazijaenea Tanzania nzima. Kwa mfano taasisi moja isiyo ya kiserikali inaitwa Children's Book Program, wenyewe wana mbinu ambayo wanatengeneza maktaba za darasani na wanaunda klabu za wanafunzi za usomaji na wanawapatia pia na vitabu vya kuweza kusoma, na katika ratiba zao wana muda pia wa kupewa nafasi ya kuweza kusoma vitabu. Na walimu pia wanafundishwa mbinu bora za ufundishaji kusoma na kuandika.
Unafikiri inawezekana kabisa kuwa na taifa ambalo wanafunzi wote ama watu wote wanajua kusoma na kuandika?
Sina mfano kwa taifa ambalo watu wake wote wanajua kusoma na kuandika kwa kweli. Kwa hiyo, kwa sababu sina mfano mzuri wa kusema kuwa inawezekana, mi naona labda ni kitu ambacho kwa kweli inabidi kufanyiwa kazi. Kwa wanafunzi darasa la saba wanaomaliza, ipo mifano ambayo kweli wanamaliza wanajua kusoma na kuandika. Hasa wenzetu katika nchi zilizoendelea, mtoto akiingia darasani hakuna namna ambayo atamaliza darasa la saba asijue kusoma na kuandika, isipokuwa katika nchi za Afrika na Tanzania ikiwa mojawapo.
Serikali kwa upande wake imekuwa ikipambana kuhakikisha kwamba wanaohitimu darasa la saba wanajua kusoma na kuandika, lakini lipo kundi kubwa ambalo mpaka hivi sasa halijui kusoma na kuandika. Mwandishi wetu Mariam Matundu kutoka Dodoma amezungumza na William Ole Nasha, yeye ni naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi, na kwanza kabisa anamuuliza kwa nini mpaka hivi leo wapo wanafunzi wanaomaliza darasa la saba lakini hawajui kusoma na kuandika.
Ndio tunakiri kwamba kwenye baadhi ya maeneo wanafunzi wengine katika miaka ya awali ile na hata miaka ya mwanzo kabisa shuleni wanaweza wakachelewa kusoma, kufahamu kusoma na kuandika, lakini kwa sababu serikali imeendelea kutia jitihada kubwa sana kuondoa changamoto hii, lakini mapungufu machache ambayo yapo yameendelea kufanyiwa kazi kwa mikakati thabiti. Kwa mfano tunatekeleza mradi maalum kwa ajili ya unaitwa ni mradi wa KK study za KKK, yani maana yake study za kusoma, kuandika na kuhesabu. Lengo ni kuhakikisha kwamba kwa mfano watoto wa darasa la pili wanafika darasa la pili wanakuwa wanaweza kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo changamoto hiyo ambayo ndio tumeona katika miaka ya nyuma kwa kiasi kikubwa sasa hivi imeshapungua.
Lakini haiwezekani kuwa na sera ambayo itawasukuma wazazi na walimu pamoja na wanafunzi kukutana kwa pamoja walau robo muhula kila mwaka ili kuweza kuangalia matokeo, maendeleo ya wanafunzi kama ambavyo wanakutana katika mapato na matumizi.
Hapana, sera ipo kama nilivyokueleza kwa kwenye mfumo wetu wa udhibiti ubora. Sasa wazazi ni sehemu ya kamati na bodi za shule. Tunasema kamati kwa upande wa shule za msingi na bodi kwa shule za sekondari. Kwa hiyo tayari utaratibu huo unafanya kazi, sio kitu hata kilipo kwenye mipango, ni kwamba tunafanya hivyo. Na imesaidia sana kuweza kuboresha elimu, kwa sababu wazazi pale anapoona kwamba kuna kitu hakiendi sawa, inasaidia sana kama atafika shuleni na kueleza ili mtoto aweze kupata msaada.
Unadhani inawezekana sasa kwa wanafunzi wote ambao wanahitimu shule ya msingi wakawa wanajua kusoma na kuandika?
Kama navyosema, lengo na azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaomaliza darasa la pili wawe wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Jinsi wanapoendelea mbele ndio wanakutana na vitu vingine ambavyo ni vigumu zaidi.
Mpango wa KKK KK3 umesaidia kwa kiasi kikubwa kama ambavyo umetuambia. Lini tutashuhudia kila mwanafunzi anayehitimu shule ya msingi akawa anajua kusoma na kuandika?
Kwa kweli matarajio yetu ni kwamba hata mwaka huu iwe ni 100%. Lakini kama unavyosema bado kunakuwa na mapungufu kadha wa kadha. Kama wote mnavyofahamu shule zimeendelea kuongezeka, wanafunzi wamekuwa wengi. Bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunapata walimu wa kutosha kwenye maeneo yote. Kwa hiyo ninachosema ni vigumu kuwekea kwamba ni lini itakuwa 100%, lakini kitu ambacho kuanzia sasa tunatarajia, na kwa kiasi kikubwa tumeweza kufanikiwa kupunguza changamoto hiyo ya kutojua kusoma na kuandika katika umri huo.
Ni mazungumzo ya mwandishi wetu Mariam Matundu na naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi William Ole Nasha. Katika mitandao yetu ya kijamii, msikilizaji, tumekuuliza pia hoja wiki hii kwamba jitihada gani za ziada zifanyike kumsaidia kila mwanafunzi anayehitimu darasa la saba kujua kusoma na kuandika. Umetuma ujumbe wako na hapa Benigna France anaosoma ujumbe huo.
Asante. Naanza na Danieli Magusu wa Tarime Mara. Yeye anasema serikali iongeze madarasa ili mwalimu awafikie kirahisi wanafunzi darasani, na pia anasema darasa linapaswa kuwa na wanafunzi 45 tu. James Ilanga wa Mwanza anasema serikali iboreshe miundombinu na walimu wapandishwe mishahara, itawapa motisha kuwasaidia wanafunzi kujua kusoma na kuandika. Kutoka Kishapu, Tanzania, ujumbe wa Maguzu unasema kuondoa tatizo la kutojua kusoma na kuandika, lazima serikali iajiri walimu wa kutosha, kuwe na zana za kutosha za kujifunzia na kufundishia pamoja na madarasa ya kutosha. Namaliza na ujumbe wake Isaya Sambo wa Dodoma, anasema dawa ni warudie madarasa hadi watakapojua kusoma na kuandika. Anasema hata kama watazeekea shuleni ni bora kuliko kumaliza darasa la saba bila kujua kusoma na kuandika.
Na kwa ujumbe huo wa msikilizaji tumehitimisha makala hii ya HabanaHaba ambayo ni kama mwendelezo wa makala yetu ya mwaka jana kuhusu wajibu wa wazazi na walezi kusaidia mtoto kujifunza. Nilikuwa hapa leo Kisarawe kwa Bi Safia na washukuru sana Bi Safia.
Sana. Haya, baki salama kabisa. Amin.
Mimi ni Yusuf Mazim, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Msimamizi wa makala hii ni Meko Baruti. Mpaka wakati mwingine tena, asante kwa kuwa nasi na kwaheri kwa sasa.
Babu, haya, asante sana. Baki salama. Haya, asante sana. Haya, asante.
HabanaHaba, taifa linazungumza. HabanaHaba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.